Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana Hot Data 24, na hii bwana ni moja kati ya biggest news ambayo ndani ya 2025 inaenda ku blow up kweli kweli, kwa sababu ni moja kati ya issue ambayo imeweza kuwahusisha majiant wawili, mmoja kutokea hapa 255 lakini pia mwingine kutokea Marekani. Hii ni moja kati ya scenario ambayo imeweza kuibuka na ni baada tu ya superstar kutokea hapa 255, nikimzungumzia Diamond Platnumz, kuweza kuweka teaser out ya moja kati ya project yake ambayo of course aliweza kuiachia almost ilikuwapo ni holiday iliyopita hapo, na of course ndani ya mwaka 2024, nikizungumzia December, September na December aliweza kuachia goma linaitwa Holiday, na of course liweza kufanya vizuri na ni ngoma ambalo of course viwanjani limekuwa likibamizwa sana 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 kila weekend, na idadi kubwa ya watu imekuwa ikienjoy ikijispoil kweli kweli, na kila mmoja ikiwepo katika mazingira yake ya holiday. Basi goma la kwanza kuweza kupigwa ni ngoma la Diamond Platnumz, lakini hajaweza kuachia kuishia hapo. Kwanza akaweza kutease out kwamba kuna album yake ambayo anaweza kuja kuiachia before ya mwezi wa Ramadhan hapo, lakini pia akaweza kudai ngoma kama Zuena, Yatapita ni ngoma ambazo kwake anaziona kama ni uchafu hivi, kutokana kwamba records ambazo ameweza kuzifanya ndani ya album hiyo ambayo ana expect kuweza kuiachia before ya Ramadhan ni ngoma kali sana ambazo of course zitafanya vizuri na kuweza ku blow up katika level ambayo ni ya hali ya juu sana. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana baada ya yeye kuweza kudai kwamba before ya kuweza kuachia album kuna project ambayo of course ni hit na ya international anaweza kaiachia before, na hii ni project ambayo inaitwa Holiday, lakini humo Holiday humo ndani ambako yuko Diamond Platnumz, basi remix yake yuko na Rick Ross ambaye of course bwana aliweza kuonesha teaser out yake akiwapo yuko kwenye gari akiwa na drive na akiwa anasikiliza goma hili la Holiday ambayo humo ndani akiwapo Rick Ross akiwapo na yeye Diamond Platnumz, moja kati ya track ambayo of course imekuwa ni insane kwelikweli, kutokana kwamba the way ambavyo Rick Ross ameweza kupita katika jimbo hili bwana la Holiday imekuwa ni noma sana, na of course Diamond Platnumz akaweza kudai kwamba aweze kuiachia hii Holiday this time around au asubirie mpaka itakapofika baada ya albamu yake kuweza kutoka. So nitasoma kama ifuatavyo. Aliweza kuandika kwamba au tuachie kwanza remix hii kitu na mashine moja ya global kabla hizo bongo flavor. Akaeka emoji fulani na emoji fulani na kumuonyesha mtu fulani mwenye madevu hivi, na hii inadhihirisha kwamba ni Rick Ross. Lakini akaweza kuashia hapo hapo, akaweza kudai kwamba au tuachie kwanza hii kitu ya mashine moja ya global kwanza kabla ya hizo bongo flava. So akarudia tena kwa kuweza kuandika hivyo, kitu ambacho of course kimeweza kudhihirisha kwamba project hii bwana ambayo ameweza kufanya kafanya na Rick Ross, lakini nje ya kufanya na Rick Ross pia ni project ambayo of course huenda ikaleta mapinduzi makubwa sana katika industry, kitu ambacho of course kinazidi kufanya bwana mziki kutokea hapa Bongo Flava 255 kuzidi ku elevate kutokana kwamba wanawashirikisha wasanii wenye nguvu sana huko duniani ambao of course wanaweza kaifikisha Bongo Flava katika level ya hali ya juu sana. So ni kitu pekee ambacho kinaenda kuongeza kitu kikubwa sana sana sana. So mashabiki wanasubiria kutaka kuisikiliza remix hii ya Holiday akiwa amepita Rick Ross baada ya kufanya ile project ya kwanza ambayo inaitwa Waka Waka, moja kati ya project kubwa sana ambazo of course ziliweza kufanya vizuri sana na zimeweza kukimbiza kweli kweli na ziliweza kumpa platform kubwa sana Diamond Platnumz ya kuweza kufika katika level za hali ya juu sana sana kimuziki. Na right now wanakuja kwenye project nyingine ya Holiday hii ambayo of course ni project kubwa na ambayo of course inafanya vizuri sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. Usahau kucomment hapo chini tujue unajiandaje kuweza kupokea chupa hili au album ya Diamond Platnumz ambayo itaweza kudondoka before ya mwezi wa Ramadhan.